Kuna tatizo kubwa sana hatujaliongelea vya kutosha, ambalo kama taifa tusipojipanga, sijui kama tutakuja kuhimili huduma za matibabu. NCDs, non-communicable diseases. Hiyo ni silent killer. Yaani sasa hivi wagonjwa wengi unaokienda Muhimbili pale ni NCDs, NCDs, kila siku mochwari NCDs, NCDs. Haya magonjwa yasiyoambukiza, yanaitwa magonjwa sugu yasiyoambukiza, ambayo ni sukari, asilimia kubwa ukienda kwenye kansa, heart attack, magonjwa ya moyo na nini, yote yale ambayo yanatokana na lifestyle, ambayo ni natural, ni machache sana. Unakula nini? Je, unaushughulisha mwili wako toke jasho, mazoezi? Yaani kuto kwa kuzingatia tunachokula na kutofanya mazoezi, lifestyle mbaya, yote tunayopelekea hayo maradhi makubwa ambayo sasa hivi ndio yanawasumbua Watanzania wengi. Tunasema hivyo, bahati nzuri NHIF are very blessed kwenye statistics. Katika zaidi ya hizo bilioni 700 tunazolipia matibabu kwa vituo vya afya, asilimia 60 ya hiyo hela inalipia watu wanaotibiwa NCDs, zaidi ya bilioni 420 kwa mwaka, ambayo yangeweza kuzuilika. Yangezuilika, hiyo hela ingeboresha maradufu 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 huduma kwa wanachama huku. Tunahudumia wanachama wetu zaidi ya 2900 wa dialysis. You are paying is more than 3 million kwa mtu mmoja kwa mwezi, 2900. Angalia hapo ni bilioni ngapi? Na wengi matatizo walioyapata ndio hayo ya lifestyle. We could save how much money kwenye hilo eneo. Wapo sasa hao they are comfortable, hata familia wagombani, sababu NHIF ina cover full matibabu yao. Yapo kwenye package. Na wengi ukuta ni watu wazima waliostaafu. Sababu NHIF advantage yake nyingine tofauti na bima nyingine. Ukiwa mwanachama NHIF kwa miaka 10 na kuendelea kwa mpaka sasa hivi tunavyosema, ukistaafu wewe na mwenza wako mnatibiwa maisha yenu yote kama ilivyo unapokea pension PSSF. So ni advantage nyingine watu wao waelewe. Kwa sababu tukistaafu at umri mkubwa na malazi yanakuwa mengi. Visiting za hospitalini zinakuwa nyingi. Tuta afford cash, utaanza kugombeza watoto wako, pengine nao hawana hela, unaumwa, unagombana na watoto, unawapa laana. Hawana. Lakini NHIF ukiwa na hiyo unatibiwa wewe, watoto wako watakusupport vitu vya kawaida. So tuna zaidi ya 2900 wagonjwa wa dialysis kila wiki wanatibiwa, kila mwezi NHIF inalipa billions of money. Hizo zote ni lifestyle. Achana na wanaotibiwa magonjwa ya kisukari, very expensive matibabu yake, dawa zake ni gharama. Cancer, cancer huko kaka, kuna madawa mpaka milioni ngapi?
72.
Kuna dawa zinauzwa milioni 72 huko kwenye cancer, tegemea na cancer ina ngapi. Nani anamudu? Kwa hiyo kuna watu mnajua kabisa huyu tatizo lake ni hili. Huko mitaani tumeshindwa, acha tusubiri Mungu atakapoamua. Lakini there is a solution but it's very expensive. Sasa with bima ya afya hayo yote yanaweza kuwa accommodated.